Shambulio la usiku la mjini Kiev lilihusisha ndege 8 katika mji mkuu wa Ukraine tangu mapema mwezi Mei. Kulingana na mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji wa Kiev Sergei Popko, shambulio baya lilifanyika kutoka maeneo mbalimbali kwa wakati mmoja, kwa kutumia silaha kama UAVs, makombora ya masafa yanayoongozwa kulenga eneo na labda makombora ya ballistic. Popko analiita shambulio hilo kuwa la kipekee kwa ukubwa wake, likijumuisha shambulio la makombora mengi ya masafa kwa pamoja kwa wakati mfupi. Popko analiita shambulio hilo kuwa ni la kipekee kwa ukubwa, likijumuisha mashambulio ya makombora mengi ya masafa kwa pamoja kwa wakati mfupi. Kulingana na taarifa za awali, mengi kati ya makombora yalifatuliwa yaliangamizwa, alisema Popko. Kwa mujibu wa meya wa Kiev Vitali Klitschko, vipande vya roketi vilianguka katika maeneo tofauti ya mji mkuu, ni katika wilaya za Obolonski, Solomensky na Daniski pamoja na hifadhi ya wanyama ya Kiev. Popko alisema kuwa uharibifu mkubwa ulionekana katika wilaya ya Solomensky. Kulikuwa na moto katika makazi yasiyokaliwa na watu na magari kadhaa yaliungua. Meya wa Kiev Bwana Vitali aliripoti awali kuwa kulingana na taarifa za awali kulikuwa na watu watatu waliouawa katika wilaya za Solomensky.